Mchungaji, nashukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema tangu tulipoachana jana mpaka tena ametukutanisha jioni ya leo. Wacha jina lake lipewe sifa. Jana tuliona ya kwamba tuliona baadhi ya watu watatu, Meshach, Shadrach na Abednego, jinsi alivyosimama imara na neno la Bwana mpaka hata yule mfalme alibadilika na kubadilisha mienendo yake na msimamishi wake, na akasema ya kwamba kweli Mungu ya Meshach, Shadrach na Abednego ndio inayostahili kuabudiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Haya yote tunapata ya kwamba kwa sababu ya mafundisho ambao walipata kutoka maisha yao. Kwa hivyo juma hili ni juma Christian Education Week, na hili jambo imeletwa ya kwamba sisi kama wazazi tuanze kufundisha watoto wetu maadili ya Mungu wakiwa wadogo kutoka mwanzo. Ikiwa wanakuja shuleni, walimu pia wachukue sehemu yao ya kuhakikisha kwamba neno la Mungu inazungumziwa kila wakati na mahali popote. Jambo hili inaweza kuwasaidia kujengeka imani, na mtu aweza kuwa na imani thabiti kupitia kwa neno ambao anapata kutoka kwa nyumbani kwa wazazi wake. Wakija shuleni anapewa pia himisho hilo. Kwa hivyo watoto wanakuwa wakijua kwamba neno la Mungu ndiyo ngao katika maisha yao. Na tuombe tuingie katika somo la leo. Asante Mungu wetu na Baba wetu, tunashukuru kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambayo umetutunukia katika siku ya leo. Tuaja kwako masaa haya yote ambayo Bwana umetuandalia kwa ajili ya neno lako. Bwana aweze kuleta mabadiliko kuanzia nyumbani hadi maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini. Tuanze na fungu moja, Methali 4 fungu la 13. Methali 4, Proverbs chapter 4 verse 13.
Methali 4:13 inasema, mkamate sana elimu,
Inasemaje? Mkamate sana elimu,
msimwache aende zake.
msiache iende zake. Haleluya, watu wa Mungu.
Mshike.
Ngoja kwanza. Tukamate sana elimu na msiache fanye nini? Iende zake. Ina maana gani kama mimi nimefundishwa jambo fulani lakini sitazingatia maanani yake? Je, inanifaa mimi katika maisha yangu? La hasha. Tunapofundishwa jambo ambao inatufaa katika maisha yetu na tusitie maanani wala tuone maana yake katika maisha yetu, jambo hilo halifai katika maisha yetu. Ndio Methali ametuambia kwamba tufanye nini? Tushike maneno, tusiache ifanye nini? Iende zake. Maana itakapoenda zake itafaa mtu mwingine, si mimi wala si wewe. Endelea.
Naendelea kusema, mshike, maana yeye ndiye uzima wako.
Yeye
Yeye ni uzima wako.
ndio uzima wako. Maneno mazuri ambayo tunapopata Kutoka kwa wazazi wetu, kutoka kwa walimu wetu. Tazama, mnaweza kuwa mnatembea njiani na kukutana na rafiki moja au mtu mmoja na akwambie jambo muhimu katika maisha yako. Huyu mtu hutamsahau, utasema huyu mtu ameniambia jambo ambao inanifaa katika maisha yangu. Ni kana kwamba alijua ya kwamba ninalihitaji jambo hili. Lakini kwa sababu ya kwamba inatupasa tunafundishika siku baada ya siku, saa baada ya saa, tunapata kuelimika. Tunapata kuelimika kadri tunapokuwa, ili tuende kulingana na vile maadili inatupasa tulifanya. Mtoto wako usipomfundisha kuanzia pale nyumbani, atakapokuwa mtu mkubwa au mtu mzima, wewe mwenyewe huyu mtoto atakuangamisha, atakumaliza, atakuua. Sababu gani? Tabia yake itaambukisha presha katika maisha yako. Kila siku hutakuwa na amani moyoni mwako. Kila siku utakuwa ni mtu wa kusononeka, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Mara kesho ameshikwa yuko kule ndani, mara mzee amefanya jambo fulani, mara amepatikana mahali fulani. Huyu mtoto anasumbuliwa na nini? Sababu alikosa nidhamu kutoka utotoni mwake. Na makosa ni yako wewe mwenyewe, makosa ni yangu mimi mzazi, ambao niliachilia huyu mtoto akuwe vile anavyotaka yeye mwenyewe. Basi katika msemo ya ulimwengu ni kwamba atapata mafundisho katika nini ya ulimwengu. Na mafundisho ya ulimwengu ni haya ambayo sasa unakumbana nayo. Huna amani maisha yako yote. Ndipo siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake, akajaribu kuelezea mambo ambayo inayostahili, lakini hawakupata kuelewa Yesu anazungumzia juu ya nini. Luka 8 fungu la 11. Unaposoma Luka 8 kuanzia fungu la 4 hapo unapata Yesu alizungumzia jambo ya mpanzi. Ya juu ya huyu mpanzi, hao wanafunzi wake hawakuelewa Yesu anamaanisha nini. Ndipo ibidi watafsiriwe neno ambayo Yesu aliyomaanisha. Kuanzia fungu la 11 inasemaje?
11 nasema, na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
Mbegu ni neno la nani? La Mungu, ambao inatufaa sisi binadamu, inatufaa sisi ambao tunaosikia, ambao inatufaa sisi ambao tunafundishwa neno la Mungu ili tuenende kwalo. Ndipo ukisoma hiyo Proverbs chapter 4 verse 20, naomba turudie hapo verse 20, verse 20. Daudi anaonya mtoto wake, anawaambia jambo muhimu sana.
Methali 4:20 nasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu,
Anasemaje? Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tegea sikio lako,
tega sikio lako uzisikie kauli zangu,
usisikie kauli yangu.
zisiondoke machoni pako,
Isiondoke machoni pako,
uzihifadhi ndani ya moyo wako.
uhifadhi ndani ya moyo wako.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Neno mzuri ambao mzazi anawaambia mtoto wake kwa hekima na kwa upole, kwa hekima na kwa upole, anataka hili neno huyu mtoto apate kusikia na tena ahifadhi katika ndani ya nini, ya moyoni mwake, ili jambo hili hata kama atakapokuwa mahali popote aweze kumsaidia katika maisha yake yote. Haleluya, watu wa Mungu. Endelea, nasemaje?
Naendelea kusema 22. Maana ni uhai kwa wale wazipatao, ni uhai kwa wale wazipatao,
Maana ni uhai kwa wale wapatayo neno hili,
na afya ya mwili wao wote.
ni afya kwa mwili kwa watu wote.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Linda moyo wako kuliko
yote uyalindayo,
yote uendayo.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Hapo ndipo inatoka chemchemi ya nini? Ya uzima. Moyoni mwetu. Moyoni mwetu imejaa mambo mengi. Moyoni mwetu imejaa uharibifu katika maisha yetu. Moyoni mwetu ndi inatusumbua katika maisha yetu. Lakini tunapohifadhi neno la Mungu ndani ya moyo wetu, inakuwa chemchemi ya uzima wetu. Haleluya, watu wa Mungu. Maana tafakari ile miti ambayo iko karibu na ufuo wa maji pale, kila siku inanawiri, maana anapata chemchemi ya nini? Ya maji. Hata jua iwake namna gani, hutaona ikidhoofika, hutaona ikinyauka, bali siku baada ya siku majani yake inazidi kunawiri, inazidi kuzaa tu. Kama ni matunda ya kuzaa, inazaa kwenda kwenda tu, haina muda, kwa sababu ana chemchemi ya uzima ndani yake. Na watu wa Mungu wanapopata neno la Mungu na ikae ndani yao, inawabadilisha maisha yao, inabadilisha tabia yake, inabadilisha kuongea kwake, inabadilisha kunena kwake, inabadilisha hata kula kwake. Anakuwa mtu ambao amebadilishwa na amefundishika na maneno ya Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Amekuwa mtu mwingine tofauti na watu wote ile. Ndio Yesu alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake, hawakuwa wanamuelewa Yesu anamaanisha nini. Basi neno ya mbegu hili, endelea, inasemaje? Fungu la 12, Luka 8 enda 12.
20 Luka 8:12
Nasemaje?
inasema, wale wa karibu na njia ndiyo wasikiao,
Wale wa karibu na njia ndio wasikiao,
kisha huja Ibilisi akaliondoa neno hilo moyoni mwao.
kisha inakuja ibilisi ikiondoa neno hilo.
Moyoni mwao.
Maana kwa mfano tumepakana na njia hapa, mtu anaweza toka kuwa anaenda zake, na neno nzuri inapohubiriwa au inapozungumziwa inaweza kumuingilia apate kusimama, ili na yeye pia apate kusikia. Lakini kuna kuja msukumo ya mwovu Shetani amwambie hiyo sio yako, nenda, inakuhusu nini? Atapata kwenda kushika njia kwenda, haitamfaa, maana haiko akilini mwake. Nasi pia kama Wakristo tunapozungumziwa jambo fulani, kama haitakufaa katika maisha, hata mwisho wako utasema yule mhubiri alizungumza maneno mazito, lakini alisema nini? Haiko akilini, imetoka. Ndivyo tulivyo. Yule mhubiri amezungumza maneno ambayo imeniguza, basi alizungumza nini? Na nami pia nipate kuelewa. Haiko, imetoka.
Tunafananishwa na mbegu ambayo ianguka njiani, watu wakaja wakakanyaga kanyaga, ndege akaja wakala, ikapotea, haiko tena. Endelea.
Inaendelea kusema, kisha Ibilisi huja akaliondoa neno hilo moyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka.
Aha. Kabisa.
13.
13 semaje?
Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga.
Neno tunapohubiriwa, tunapozungumziwa, imewekwa katika vitengo tofauti tofauti ili tupate kuelewa na tupate kujua mimi na wewe tumesimama wapi, or mimi na wewe tuko wapi. Na mbegu ilianguka kwa mwamba pale, ilichopoka, ilitoka, lakini kwa sababu haikuwa na mzizi ambao inaweza kuistahimili, ikaja upepo ikaangusha or ikanyauka na ikapotea hivyo. Ninazungumza hili jambo ili mimi na wewe tujiangalie kwamba niko wapi, nimesimama wapi, nimeangukia wapi, nimefaa wapi. Fungu la 14 nasemaje?
14 inasema,
Aha.
na zilizoanguka kwenye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husombwa na shughuli ya mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote.
Aha. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kuna siku ni mwaka jana, kuna ujumbe ilinea kwa haraka sana. Ukitaka kujua mambo ya shetani vile inavyokuja kwa mbio, saa 10 na saa 12, muda wa masaa mawili, ujumbe hili ilinea katika Kenya nzima within 2 hours. Kwangu mimi saa 9:30 ninasikia mtu anabisha mlango gate, anaita mama watoto. Tulipotoka ilibidi tutoke na yeye, nijua ni nani anaita saa usiku huu, anataka nini? Anatuambia, umesikia habari? Habari gani? Umeambiwa ya kwamba mchemshe majani mkunwe. Mkunwe kabla haijafika saa 12. Hayo maneno yametoka wapi na msingi wake ni nini? Hiyo ndio ujumbe ambao imetokea. Na kwa hakika ilipofika saa 1 tunatafakari maneno haya sasa, tunaulizana haya, maana ya hilo jambo ilikuwa ni nini? Ndugu zangu, shetani si mwenzako. Shetani si mwenzako. Watu walifanya makubwa hayo masaa mawili. Kwa hiyo mtoto sijui alizaliwa wapi ndiye akazungumza jambo kama hilo. Nani aliona? So ukitaka kujua mambo ya shetani na mitego yake kwa wanadamu, kaa utafakari na usikize, utaona kwamba hili jambo haina msingi yoyote. Ndipo tukakaa tukajiuliza, nikauliza mke wangu, hayo maneno ulitafuta, uliulizana huko nje, ulipata habari yake? Haikuwa na maana yoyote, haikuwa na maana yoyote ile. Lakini kusambaa, ilitembea kama miale ya moto. Maana nikiwa hapa ninapiga simu huko nyumbani, napiga simu kila mahali, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Wale ambao wanakuja physically pia wako.
Ile kazi ya Shetani ni lazima ifanye nini? Ikamilike. Na je, kazi ya Mungu mbona tunafanya kwa haste haste, kwa unyonge na udhaifu? Tunafananishwa na ile mbegu iliyoanguka pale katikati ya mwiba, pale katikati ya mwiba, zikatoka pamoja na mwiba, lakini kwa sababu mwiba ina uzito, mbegu ikalemewa, zikadhoofika, zikapotea. Fungu la 15.
15. Na zile penye udongo mzuri
Na zile kwenye udongo mzuri
ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa
ndio wale wenye unyofu na
mioyo yao huzisikia neno
mioyo yao wanasikia neno na kulishika.
na kulishika.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Tunapoambiwa jambo, mioyo yetu iko tayari kulipokea na kulishika na kulitenda. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Endelea.
Kisha huzaa matunda kwa kuvumilia,
Kisha inazaa matunda kwa kufanya nini?
kwa kuvumilia.
Kwa kuvumilia. Maana tunajua ya kwamba kazi hii ya Mungu ina changamoto. Tusidanganywe ya kwamba unapookoka basi we maisha yako iko sawa sawa. Lazima unolewe, lazima upitie majaribu, lazima ukwazike, lazima uudhike, lazima upitie taabu na dhiki zote, ndipo uwe kikamilifu machoni pa Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. So mwewe mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri inakuwa mzuri, inanawiri mzuri, na hata zile rutuba zake zinakita mzizi mzuri, hata kaja upepo mkali namna gani haziwezi zikang'oa, maana imeshika chini vizuri na inamea vizuri, zinanawiri vizuri, maana anapata chemchemi ya zile rutuba pale ndani. Tuziangalie, mimi na wewe, ninaangukia wapi na ninafaa wapi katika maisha yangu kukua kwa Kristo wangu. Haya yote ni mafundisho ambayo inatupasa tuzingatie na tuiangalie. Ni wapi nimeangukia? Ni wapi nimekosea? Na ninaelekea wapi? Na kule ninakotoka, je, ninaweza kutambua? Ili Mungu aweze kunishika, anisaidie kukua kwangu ninapokaa chini ya mguuni pake. Nataka niwapatie kisa moja. Ni kisa ambayo inajulikana, kisa ambayo inafahamika sana. Kisa ya Anania na Safira. Hiyo tunapata katika Matendo ya Mitume 5 kuanzia fungu la 11, kuanzia fungu la kwanza hadi 11. Anania kama walikaa kama familia, yeye na mke wake wakaamua ya kwamba tuende tuuze ile shamba letu ili tulete kile ambacho tutakayopata katika hekalu ya Bwana. Na wakakubaliana, wakaenda. Walipopata hizo fedha, wakaona kwamba hizi pesa ni nyingi sana, hatuwezi tukapeleka yote.
Basi tugawe sehemu tuiweke hapa, kwani nani atajua? Hiyo neno hilo imenikumbusha tabia yetu, imenikumbusha tabia yangu. Kabla sijapata jambo fulani au kabla sijapata fedha fulani, ninasema Mungu, ukiniwezesha nipate kile ambacho ninataka hapa, kwa hakika ni nusu ya hilo nitakutumikia, nitaleta katika hekalu lako, nitafanyia kazi yako. Bali Mungu ni nani? Anakuwezesha, unapata. Basi kuipokea hivi, hili hapana, hili ni nyingi sana, wacha nichukue sehemu tu nimpelekee, kwani nani atajua? Ni kweli hakuna mtu atajua, lakini ukumbuke ya kwamba uliweka kiagano mbali wewe na Mungu wako na kumwambia kwamba Mungu, utakaponifanyia hivi nitakufanyia vile. Hakukuwa na mtu watatu hapo katikati yenu mlipokuwa mnaweka kiagano na Mungu wako. Haikuweko. Mchungaji hakuwa, elda hakuwa, wala shemasi na nini hawakuwa. Cho kile ambacho kutakayoleta ndicho hicho kitahesabiwa. Lakini Anania, kwa sababu waliona kina Petro ni wale wale tu binadamu wa kawaida, hawakujua ya kwamba Petro na Yohana wale wamepewa utukufu wa Mungu, anajua siri iliyo sirini. Alipopeleka Anania kutangulia kupeleka, aliulizwa swali, je, umeleta kamili jinsi ambavyo uliahidi? Mbona umegawanya sehemu ukaiacha, unaleta nusu? Ndipo mwisho wake iliangukia pale. Mke wake akaenda baadaye asipojua ni nini kimefanyika, maana alipoanguka akatolewa haraka sana, akaenda kazikwa. Mke akaja akaulizwa the same same question, yeye pia akaanguka akamalizika. Hivyo ndivyo tabia yetu sisi binadamu. Kama mimi ninapobarikiwa na jambo fulani ambao nimeagana na Mungu wangu, Mungu ukinipa kazi, mshahara wangu wa kwanza nitakuletea, nitakufanyia jambo fulani ndani ya kanisa lako, maana umenibariki, maana umetafuta kazi kwa hakika kwa miaka mingi sana, na unapoajiriwa usema ndiyo, sasa Mungu amejibu ombi langu. Lakini ukitaka kujua pesa ni shetani, kupokea shilingi 50,000 ndio mshahara wako wa kwanza, unaona shida zako katika maisha yako yote imeisha siku hiyo. Ukumbuki tena ile kiagano ambayo mliagana na Mungu wako kabla, wakati unatafuta, na kila siku unaenda kwa magoti kumwombea ili akupe kazi. Kazi inapopatikana, mshahara inapoingia, kuiona hivi, mambo ya Mungu umeweka kando. Ngoja kwanza nimalizane na zile shida zangu ambazo nilikuwa ninazipitia, nilipe zile deni ambayo nilikuwa ninadaiwa, nilipe kila neno nilikuwa nilichukua, nilipe ile loan nilikuwa ninasumbuliwa sana. Baadaye ile mshahara mwezi wa pili nitakufanyia vile tulielewana. Unafikiri Mungu ni binadamu uweze kumchanganya?
Na kwa sababu ni mwaminifu, utanikumbuka mimi ni Mungu wako. Tabia yetu inafaa ifanane na Kristo. Tabia yetu inafaa ifanane na Kristo jinsi alivyo tuagizia tuenende kwayo. Lakini tusipobadilisha mienendo yetu, tusipobadilisha tabia yetu, tusipochukua mafundisho haya na tuweke katika mioyoni mwetu, kwa hakika hatutaenda mahali popote. Mwisho ya yote tutafananishwa na Anania na Safira. Nitafananishwa na zile mbegu ilipoanguka mahali ambapo maisha yao ilipotea. Somo hili limeletwa kwetu sisi tuanze kufundisha watoto wetu, tuanze kubadilisha tabia zao, tuanze kubadilisha tabia zao wanapokuwa. Maana katika ulimwengu mzima, hata wale ambao wataenda katika ile semina, somo itakuwa ni lengo na kusudi, lengo na kusudi ya kwamba kazi ya Bwana ianze kufundishwa wakiwa pale shuleni, watoto wanapotoka wawe balozi kule nje, wawe missionary kule nje. Mzazi anafanya kazi yake nyumbani, mwalimu anafanya kazi hapa shuleni. Watoto wanapotoka nje, anatoka na ujumbe moja, na tutamsaidia huyu mtoto kuwa na msimamo katika maisha yake. Anajengeka akiwa pale nyumbani, anajengeka akiwa hapa shuleni. Basi anapotoka nje hawezi akatingizika na maneno yoyote na mambo ya dunia. Haleluya kwa Mungu. Na jina la Mungu litapata sifa na itatukuzwa kwa kupitia kwetu sote tunapoungana kwa na nini? Kwa na jambo moja. Kama hilo ndio ombi lako, tusimame na Elder Dan atufungie kwa ombi.
Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu uishiye mbinguni, tunajua kwamba unatupenda na umetupa nafasi ya kipekee kwa ajili ya kusikia sauti yako ikinena pamoja nasi. Tunajua kwamba ni pendo la ajabu ambalo umetupa na ukamtoa mwanao wa pekee akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ndiposa umesema kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu, na sisi yafaa tukamate na tushike neno lako kwa ajili ya kuendelea kulisifu na kuinua jina lako. Asante kwa sababu ya ujumbe wa jioni ya leo, tukijua kwamba ulikuwa na sababu maalum ya kwamba tuliweza kutupata ili kwamba tukazidi kusonga karibu na wewe kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kunena nasi na asante kwa kutupa hii nafasi ya kipekee ili kwamba tukazidi kutengeneza njia zetu na kuweza kufanya mambo yetu yawe sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu ya kumtumia mtumishi wako kuleta ujumbe huu, tukiomba kwamba Mungu wetu anapoendelea na ujumbe huu uendelee kumbariki na hata ukampe afya njema, na zaidi yote Bwana, sisi kwa ujumla ukatupe njia ya kipekee kwa ajili ya kuendelea kujiandaa kwa ajili ya urejeo wako mara ya pili. Tuongoze na tulinde, tuhifadhi katika jina lako, na mapenzi yako yazidi kutendeka, kwa maana unastahili. Na yote ambayo yako mbele yetu, siku ambazo zimebakia pia tunakabidhi mikononi mwako, tukijua kwamba utazidi kuwa nasi na utatulisha neno lako, na zaidi yote Bwana, wacha mbegu hii ikapate nafasi katika maisha yetu na tukazidi kuzaa matunda na kuwavuta wengi kwako kwa utukufu wa jina lako. Mapenzi yakazidi kutendeka na jina lako azidi kuinuliwa sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.